Kazi yetu kubwa leo tunaongelea capacity building katika swala la agriculture, yaani kilimo, katika kuendeleza kilimo cha nchi yetu. Tanzania Commercial Bank, yaani TCB, tunathamini sana uwezo wetu wa kuweza kuwakopesha wakulima wadogo wadogo na wakati, na mategemeo yetu kutokana na capacity building workshop hii ambayo tunaifanya leo, ambayo imedhaminiwa na Asili Africa, itatusaidia sana kuongeza uwezo wetu na kuongeza ukuaji wa utoaji wa mikopo na kasi ya utoaji wa mikopo katika branch zetu zote 82 ambazo ziko katika nchi yetu ya Tanzania. Ajenda yetu kubwa katika miaka hii mitatu ya mwanzo katika strategy yetu ni kufanya kazi zaidi na SME. Sasa tunapenda kufanya kazi katika swala hilo la kilimo. Hawa watu ambao wako ndani ya SME wanafanya shughuli pamoja na shughuli za trade, lakini wanafanya vile vile shughuli sana nyingi za kilimo. Kwa hiyo tunataka tuunganishe basi kutoa faida kwa hao wafanyabiashara wakati na wadogo katika kilimo waweze kunufaika na utoaji wa mikopo ambayo TCB itaendelea kutoa, na ndio maana tuko kwenye workshop hii ili kuongeza ubunifu wetu na kuongeza uzoefu wetu na hivyo kuweza kuwafikia na kuwasaidia kuwapa masuluhisho yatakayowasaidia na kukuza mitaji yao. Mwitikio ni mzuri na tumeweza kufanya, kwa mfano tumefanya zao la miogo kule Kibondo ambalo limeenda vizuri. Tulianza nao mwaka kwenye season ya 22 23 na sasa tunaingia 23 24 na tunaona tunaenda vizuri. Kikubwa kwa sababu hii ni benki ya kimkakati ya serikali, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba mipango hii tunayofanya ya kuweza kuwafikia hao wakulima inawasaidia wao na familia zao, lakini inaongeza tija na inaongeza zaidi mapato yao na mitaji yao ambayo wataitumia kufungua biashara nyingine na kuendelea zaidi. Kwa mfano kwenye swala la miogo kuna wafanyabiashara ambao wameshaongelea kuanza kuweka kama factory ndogo ambazo zitasaidia sasa kuongeza thamani katika ile miogo na hata kuweza kuuza kwenye nchi za Ulaya na Amerika. Yeah.